Hey, hey, what's up, everybody? We're taking over, we're taking off the month and of course taking over the year 2023. Leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi Disemba. Bana, the good news ni kwamba Kanye West bado anazidi kutupa habari good news, yani hizi ni kama pre-news zile za album yake ambayo inakuja. Hii ni collaboration album ambayo toka imekuwa announced kwamba ye pamoja na Ty Dolla $ign watakuwa wanaleta a collaboration album. Kumekuwa na habari nyingi. Mara ya kwanza ilisemekana kwamba wako jangwani wanaiandaa, lakini pia baadaye taarifa zikawa zinatoka tofauti tofauti, mara imeachiliwa track list, lakini pia zikatoka zile sampling za ngoma ambazo zinapatikana katika hiyo album. Na siku ya jana tulipata kusikia kwamba kuna ngoma moja ambayo yeye amewaonjesha mashabiki na baadhi yao walionekana kama kuipokea vizuri. Sasa baada ya ile track list kutoka, album ya Vultures ambayo itakuwa na ngoma 17 featuring za kutosha. Kikubwa zaidi ni kwamba mtoto wa Kanye West anayefahamika kwa jina la North West amekuwa featured katika hii album na amekuwa katika ngoma ambayo Ty Dolla $ign ameimba na Kanye West. It's gonna be massive, it's gonna be a big collaboration. Apart from the album itself being a collabo album, lakini pia collaboration zilizopo katika album hii hapa ni kubwa. Lakini baadhi ya wasanii ambao wamekuwa featured katika hii album ni pamoja na Playboi Carti, yuko Young Thug ambaye sasa hivi wote tunajua yupo jela. I think this song was recorded years back. And of course, yuko Freddie Gibbs, yuko Future, yuko Offset, yuko Quavo, Nicki Minaj, Lil Baby, Chris Brown, Lil Durk, Kodak Black, James Blake, North West, Charlie Wilson pamoja na Pump J. You know what? Good news ni kwamba this Friday the album is dropping, and of course tarehe 15 ya mwezi huu hapa itadropiwa album kubwa ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu. And of course wote tunajua kwamba ye hajawahi kuwa na swala dogo. Sasa hivi it's a collaboration album. Ty Dolla $ign pamoja na Ye himself, namaanisha Kanye West. Sasa akiwa na perform live katika LIV huko Miami, Kanye alitamka maneno yanayosomeka hivi: "Coming out this Friday", yani akimaanisha album yake ambayo ni collabo album ya Vultures ambayo amefanya na Ty Dolla $ign itatoka Friday. Let's go! Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.